Kutoka jumba la habari Global Publishers, hii ni Global TV, kipindi online ni kipindi cha magazeti. Langu jina ni The King Kelvin Shayo. Siku nyingine nzuri kabisa, tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2016. Mtazamaji wangu, karibu tujue yale yote yaliyoandikwa na kupewa uzito katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yetu pendwa kutoka jumba la habari Global Publishers, bila kulisahau gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Lakini gazeti la kwanza mikononi mwangu siku ya leo ni gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Risasi Mchanganyiko. Na kama unavyoliona mtazamaji, katika ukurasa wa mbele habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, mama yake Chidi Benz atoboa siri mwanawe kubia unga. Mama yake Chidi Benz atoboa siri ya mwanawe kula unga. Habari hizi zimeendelea kueleza kuwa aeleza jinsi kigogo wa kampuni ya bia alivyomtosa, aanika ratiba yake ilivyo kwa sasa. Habari nyingine inaendelea kutuambia kuwa Shigongo awapa neno watarajiwa vyuo vikuu. Usikose kujua ni neno gani alilolitoa Shigongo kwa watarajiwa wa vyuo vikuu. Kama tunavyomjua Eric Shigongo ni mtu mmoja ambaye ni kioo cha watu wengi, wanahitaji kujua na kujifunza vingi kutoka kwake, lakini pia amekuwa na moyo mzuri wa kuelimisha, kumotivate pamoja na kuwafanya watu wawe na hamasa kubwa sana ya kuweza kuyafikia mafanikio. Je, mojawapo ya maneno aliyowapa vijana wa vyuo vikuu wanaotarajiwa ni maneno gani? Usikose kujipatia nakala yako ya gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Mchanganyiko la leo Jumatano ya tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2016 kwa habari hiyo pamoja na nyingine nyingi. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika Uwoya azua timbwili ukumbini, kukiwa na habari picha ya Irene Uwoya ikiwa inaonyesha jinsi gani anavyoonekana katika ukurasa wa mbele, lakini ni timbwili la aina gani alilolizua ukumbini, ni ukumbi gani mtazamaji, na nini kilifuata baada ya tukio hilo. Usikose kujipatia nakala yako na kusoma nakala yako ya gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo. Habari nyingine iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pangapangua ma-RC ma-DC kutumbuliwa kwa Magesa Mulongo, siri nzito. Siri gani iliyopo nyuma ya kutumbuliwa kwa Magesa Mulongo? Mtazamaji wa Global TV, usikose kujipatia nakala yako uzipate habari hizi pamoja na nyingine nyingi. Lakini pia katika ukurasa wa mbele kutoka jumba la habari Global Publishers, hatujakusahau. Sisi ni jumba la habari, tunakufanya habari, tunakuletea habari. Lakini na wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa habari zetu, lazima tukupe jumba ukiwa unasoma habari zetu uwe umerelax kabisa. Nyumba yenye furniture ndani, kila kitu, miguu juu sebleni, unakuwa unafuatilia, unanunua gazeti lako pamoja na kuiangalia YouTube channel yako pendwa ya Global TV Online ukiwa umerelax kwa nyumba ambayo tunakupa kama zawadi. Gazeti hili linaendelea kutuambia kwamba imebaki siku moja, siku ya leo. Usikose kwenda kujipatia nakala yako, kata kuponi ukurasa wa pili, tutumie kupitia mawakala wetu waliopo karibu na wewe popote pale ulipo. Haujachelewa mtazamaji wangu, fanya hivyo sasa. Huenda nyumba hii ilikuwa inakusubiri wewe tu ambaye ulikuwa unatazama kupitia YouTube channel yetu ya Global TV Online. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Risasi Mchanganyiko sina la ziada. Tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyojiri na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko. Habari kubwa iliyoandikwa mtazamaji na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni waliobadilishiwa maiti wakiwa katika hali ya huzuni, kukiwa na habari picha, lakini habari kubwa iliyopewa uzito kwa herufi kubwa kabisa katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, A to Z, Muhimbili kuchanganya maiti. Tukio jipya laibua maswali mtazamaji wangu. Maswali gani yameibuka baada ya maiti kuchanganywa? Lakini pia habari zinaendelea kutuambia kuwa ni lile la maiti ya binti kupelekwa Mtwara, wafiwa waongea na Risasi. Wameongea kauli gani na ile maiti ilivyopelekwa Mtwara ni nini ambacho kiliendelea mtazamaji? Usikose kujipatia nakala yako ipate habari hii pamoja na nyingine nyingi. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wa nyuma bado stori nyingine iliyoandikwa ni Jike Shupa aibuka ampa makavu Shilole, kisa kuambiwa anafanana naye. Makavu ya aina gani aliyompa na kitu gani kimeendelea? Usikose kujipatia nakala yako kwa habari hizi pamoja na nyingine nyingi. Habari kamili utapata ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Habari picha ikiwa inamuonyesha mwanadada Gigy Money. Habari zikiwa zimeandikwa kumuhusu Gigy Money kamwacha mwarabu wake Kwa ubahili tu. Usikose kujua ni ubahili wa aina gani, ni kipi Gigy Money alichokitaka kwa Mwarabu alafu akakikosa. Usikose kujipatia nakala yako mtazamaji, ili uweze kuipata habari hii pamoja na nyingine nyingi. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, sina la ziada katika ukurasa wa nyuma na ukurasa wa mbele wa gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Mchanganyiko. Baada ya kusema hayo, nilishushe chini kwa heshima kubwa kabisa gazeti hili, nikiwa nimekuacha wewe, kazi ikiwa imebaki kwako kujipatia na kujisomea nakala yako ya gazeti hili kwa habari hizi pamoja na nyingine nyingi zilizopo katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, nilishushe chini nije kwako na gazeti la michezo, gazeti la Champion, gazeti namba 1 kwenye magazeti yote ya michezo nchi nzima na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Champion bado inafanya vizuri. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, bao la Mazembe offside. Gazeti limeendelea kuandika dakika 65 za mahadhi uwanja wa Taifa tishio. Dakika 65 za mahadhi uwanja wa Taifa tishio. Usikose kujipatia nakala yako ujue kwa nini dakika 65 za mahadhi uwanja wa Taifa tishio, lakini kwa nini bao la Mazembe TP Mazembe limeitwa offside. Wachezaji wa Yanga wakilalamika, habari picha zilikuwa zinaonyesha tukio zima. Gazeti hili limeendelea kuandika kuwa geti la vunjwa, mabomu 8 yapigwa uwanja wa Taifa. Usikose kujipatia nakala yako. Je, haya mabomu yalipopigwa yalimdhuru mtu yeyote na ni kwa nini yalipigwa? Ukipata nakala yako ya gazeti la Champion utaipata habari hii pamoja na nyingine nyingi kwa undani zaidi. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika Kichuya apige tizi saa 4 kwa ajili ya Simba. Kichuya apige tizi saa 4 kwa ajili ya Simba. Je, ameahidi kitu gani na unafikiri ataweza kutekeleza kwa aina gani? Yeye mwenyewe apige tizi saa 4 kwa ajili ya Simba. Je, Simba wenyewe wanachukulia vipi tukio hilo? Usikose kujipatia nakala yako ujue habari hii pamoja na nyingine nyingi zilizoandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti lako la michezo, gazeti la Champion, leo Jumatano tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2016. Baada ya kusema hayo, pia mtazamaji wa Global TV Online, gazeti hili limeandika soma Champion ujishindie kofia kutoka La Liga and Premier, kofia original kabisa ambayo utaishinda bure kwa kujisomea gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Na baada ya kusema hayo, pia tukiwa tunawakilisha jumba la habari Global Publishers, mtazamaji lazima tukupe jumba, mfuatiliaji wa magazeti na msomaji wa magazeti yetu pendo, pamoja na gazeti la michezo, gazeti la Champion. Zimebaki siku moja tu, siku ya leo ujipatie nakala yako, ukate kuponi ukurasa wa pili, ututumie kupitia mawakala wetu waliopo karibu na wewe popote pale ulipo nchi nzima. Siku ya kesho huenda ukaibuka mshindi wa nyumba hii kiulaini kabisa mtazamaji, kwa gharama ndogo tu ambayo utaitumia kujipatia nakala ya gazeti hili. Na baada ya kusema hayo, katika ukurasa wa mbele wa gazeti lako la michezo, gazeti la Champion, mtazamaji wangu, sina la ziada. Tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyojiri na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili mtazamaji, ipo picha kubwa ya kocha mmoja, utaijua baadaye nikiendelea kukupa habari hii, lakini imeandika bye bye Hodgson. Gazeti hili likaendelea kuandika kocha wa timu ya taifa ya England Roy Hodgson ameachia ngazi kuifundisha timu hiyo baada ya kulala kwa mabao 2-1 dhidi ya Iceland ambayo ilikuwa inatajwa kama kibonde. Kwa hiyo ameachia ngazi. Kitu gani ambacho kimeendelea? Kitu gani ambacho tunajua labda yeye mwenyewe kwa utaratibu wake baada ya kuachia ngazi kwenye timu ya taifa ya England, sasa hivi anaingia katika timu gani mtazamaji, au utaratibu wake upoje? Na pia baada ya kuachia vitu gani ambavyo ameviacha, ni nani ambaye anakuwa mrithi wake? Usikose kujipatia nakala yako ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion, kwa habari hizi pamoja na nyingine nyingi. Habari nyingine kubwa iliyoandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti lako la michezo, gazeti la Champion, ni Mane awa mchezaji wa tano kutua Liverpool. Mane awa mchezaji wa tano kutua Liverpool. Usikose kujipatia nakala yako ujue habari hii pamoja na nyingine nyingi kwa undani zaidi, gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, sina la ziada katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za gazeti lako la michezo, gazeti la Champion, leo Jumatano tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2016. Zaidi ni kukumbuke na nikushukuru kwa wewe ambaye unatutazama ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza kufuatilia habari hizi kwa undani zaidi kupitia website yetu www.globalpublishers.co.tz kwa habari hizi pamoja na nyingine nyingi na matukio punde tu yanapoibuka. Lakini kama haujasubscribe, chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya hapo ili tuwe pamoja kwa haya na mengine mengi, na usipitwe na mambo yote ambayo yanakuja, yaliyowahi kutangulia pia uweze kuyapata kiurahisi zaidi. Langu jina ni Kelvin Shayo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Unaweza ukanifollow katika ukurasa wangu wa Facebook @KelvinShayo pamoja na Instagram @KelvinShayo. Bye bye kwa sasa, nikutakie wakati mwema.